Yo, inazidi kupiga mastori kibao sana kwenye hii new gym on the beach, kwenye hii event ama kwenye audition ya model. Na hapa pia niko na mwalimu by the way ambaye alikuwa anawafunza. Ni mwalimu ama ni wanaitanga aje? Ni mwalimu.
Pageant coach.
Pageant.
Yes.
Leo nimelearn kitu pageant coach. Wah, coach.
Coach.
Coach, how are you ene?
I'm fine.
Uko poa?
Niko salama.
Nimeona leo ukikata, si kukata, ukimodel hizo moves nini ukifanya ukifunza watu nini na nini na nini. By the way, ili uwe model by the way, quality ya model ni nini?
Quality ya model ya muhimu sana ni confidence. Hiyo tu. Hizo zingine mtu anakusaidia mbele mbele, lakini confidence huwa ndo ya muhimu.
Pia miguu lazima ziwe. Si kama zangu zote ni za left, so inabidi
Hata kama ni za left, lakini kuna venye tunaweza kusaidia pia.
Like, ushaenda kutrain msee kumfunza kufanya modeling mpaka ikafika mahali ukasema ai, huyu hawezi, huyu labda aende tu akafanya kazi nyingine akalime huko.
Kushai kesi zipo, lakini sasa unajua ni ile inaitegemea pia na kujitahidi kwa ile model mwenyewe. Kama moyo anao, basi itakuwa kazi rahisi.
Do you get angry? Like, sometimes uko like, ah, huyu wewe huelewi.
You get angry, yes, but you can't lash out to the model because pia unajua itamdemoralize pia, sababu ile ni mtu kama mwanafunzi vile kumfunza, anataka ile uvumilivu wa mwalimu polepole, ni kitu ajui, so inabidi kuwa patient na yeye kidogo.
What do you love about modeling? Unapenda nini kwa modeling?
Mimi modeling niseme nimependa venye imeboost confidence yangu, imenisaidia hata kunilipia school fees, kunilipia chakula, kunipa yani pesa ya chakula, rent, nini. Imenisaidia mimi mwenyewe yani.
What are the challenges of a model? Because kila kitu kinakuwa na challenge. Ambao uliziona challenge?
Nyingi, nyingi sana because kwanza monetary. Sababu unajua ile kwenda kumodel lazima utumie pesa in transport, zile nguo zenye utaenda kuvaa, viatu, nywele, kama unataka mtu wa makeup, kama ni mtu wa next, kama ni mtu wa kucha nini, lazima kuwe pale.
Ni expensive.
Na pia emotionally, niseme mentally pia, kuna vile unaweza ambiwa hapana, ikakuvunja moyo. So kuna hizo challenge.
Wase wakakubomu kwa stage.
Ukazomwa kabisa wewe stage sasa.
Kiatu maybe ikaenda
Kikakatika kwa bahati mbaya.
ama uka
Ukaanguka hapo kwa stage.
Ushai
Nishaianguka.
hiyo feeling ilikuwaje?
Aibu.
Unaona kutoka hapa hadi pale kuingia kwa nini ni kama ni 10 kilo.
Na kwa yani ni kama safari hapa mpaka Ulaya.
Okay, so nimeona mnafanya auditions, nimesikia after mshafanya auditions, umeona wase wako na potential.
I've identified a few wenye najua hao wako na potential, but we've also had some kids wenye washai model before, so wanajua ile 1 2 3 ya kumodel, but kuna wenye wameniambia hawajai, but ile kidogo yenye nimewafundisha leo, kuna venye unajua huyu kuna venye, so wako.
Unadhani opportunities kama hizi za modeling na nini na nini zinafaa ziongezeke ama ziwe nyingi sana hapa Coast, hapa Malindi?
Hapa Malindi, ni unajua modeling hapa Malindi bado iko chini. It's very low. So in ile tu this is an opportunity for it hata concerning the kids, inawa boost kidogo. Pia niseme itawa boost hiyo confidence ya mtoto, na pia sahii at least ile ni holiday, they have something to do, si kukaa nyumbani na TV all the time. Yeah.
Okay, thank you. I just wanted kujua tu qualities of a good model na pia kuhusiana na shughuli na pia nimeelewa. Umesema coach?
Pageant coach.
Pageant.
Pageant coach.
Na offer service labda mtu anataka mtoto wake atrainiwe mambo na modeling, you know?
I do offer training services to kids. If anyone wants to find me, they can DM me on Instagram or WhatsApp. But also wanaweza nipata Naran. Kuna Naran, kuna sehemu inaitwa Ukuta wa Mzungu. Huwa niko hapo.
So on social media wanaku
Instagram Vicky Faida. Vicky_Faida. Yes.
So mtu akitaka anaweza kutafuta alafu mkafanya.
Kabisa, kabisa.
Okay, thank you so much. But that was Vicky Faida by the pageant coach. Nimependa sana. Leo nimeelewa kitu kingine kizuri sana by the way. So in case unahitaji pia mtoto wako afunzwe vitu kama hivyo, mtafute kwenye mtandao wa kijamii alafu tujiachie baada. Hii ni Shampuz Show. Bana, make sure the guy behind the camera Mr. Abel.